Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon. Nadhani utakuwa unajiuliza niko wapi. Ukiachilia mbali mziki wa kidunia, kuna mziki wa dini na wanafanya watu tofauti tofauti. Leo nipo katika kanisa la Ufufuo na Uzima kupitia kiongozi mkuu wa kanisa hili anajulikana kwa jina la Bishop Gwajima. Lakini nyuma yangu hapa unapoona, na nipo na baadhi ya viongozi wa hili kundi naitwa Prosperous Sound. Nitakwenda kuongea nao nini target kubwa ya mimi kuweza kuwepo hapa. Naanza mkono wangu kulia. Habari bro?
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, uko poa?
Iko poa sana.
Tumeona ujio wenu kupitia nyimbo yenu mpya. Nyimbo yenu inaitwaje?
Ya, nyimbo yetu inaitwa Hakuna Kama Bwana.
Okay.
Hakuna Kama Bwana.
Mnatarajia kuitoa lini labda uzinduzi?
Well, nyimbo ya Hakuna Kama Bwana tu officially tuna release tarehe 8 ambayo ni siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tumeandaa event ambayo itakuwa ni event ya kuizindua rasmi. Itafanyika hapa hapa kanisani. Ya hapa hapa kanisani.
Watu gani ambao wanakaribishwa kufika kwenye uzinduzi? Wanakutazama watu, waambie.
Mtu yoyote ambaye anaweza kufika mahali hapa tunamkaribisha, mtu yoyote yule, si Muislamu, Mkristo, mtu ambaye una Yesu, ambaye hujaokoka bado, karibu sana. Lakini pia mambo mengi yataendelea, kuna waimbaji tofauti pia watatusindikiza. Kuna rafiki zetu waimbaji wa gospel wazuri sana ya. Kuna mtu kama Frank Jamrak atakuwepo. Ya, vitu vingi sana vitafanyika, lakini kikubwa watu wasogee waweze kuona video kwa mara ya kwanza. Fika hapo ukiangalia utapata live performance, tutaperform live pia. Yeah. Yeah, nyimbo yetu tutaperform live kwa mara ya kwanza.
Okay.
Watu wataona, yes.
Na jina lako umesema nani?
Ya, mimi naitwa Imani Nshoka.
Na kwenye kundi hili wewe ni nani?
Mimi ni assistant
Sister.
chairperson.
Okay. Na hii project yenu ni ya ngapi?
Ni mwenye yeah, so far project yetu ni ya kwanza ku release, kuiachia kabisa official, ni project ya kwanza.
Ya kwanza.
Lakini tulitoaga project mwaka jana kwa sababu kundi lilianza rasmi mwaka jana. Ya, haikuwa official, lakini hii ndo tumeipa nguvu kubwa kwa sababu pia imebeba kitu kikubwa sana ambacho kitabariki watu, na video tumejaribu kufanya video yenye ubora zaidi, ya audio pia tumefanya kwenye viwango vile ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri sana.
Okay.
Ya, watabarikiwa zaidi na zaidi.
Asante sana Imani.
Yes, asante.
Bwana, habari bro?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaonekana ni mtu mmoja ambaye doni sana kwenye hili group. Wewe ni nani kwenye hili group?
Mimi ni founder na CEO wa group hili.
Okay.
Ya.
Nahitaji kupata historia kidogo kwenu. Mlianzaje mpaka mkaweza kuform kupitia group lenu la Prosperous Sound?
Actually mimi nilipata idea kwamba nahitaji kuanzisha group ambayo linaweza kukusanyisha vijana wadogo. Hatuhitaji kupata watu wakubwa kwa sababu tayari kwenye mziki wa gospel kuna watu wakubwa ambao wanafanya vizuri. Lakini kuna vijana wadogo kuanzia sekondari, chuo, bado hawajapata nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo nilipopata wazo, nafikiri tulikuwa kanisani siku ya mkesha, ikatokea siku moja tu kama tuko kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu, tukapata watu wanaanza ku floor up. Tukasema kumbe na sisi tunaweza. Kwa hiyo tukaanza kuunganisha nguvu, tukakusanya vijana. Leo hii ndio unaona Prosperous Sound nyuma hapo, hao wote ni vijana. Kwa hiyo tunafanya mziki wa aina tofauti tofauti. Yaani ndani ya mziki tunaofanya kuna wanaojua kurap, kuna wanaojua kuimba, kuna wanaojua kusoma mistari. Kila kitu kinapatikana Prosperous Sound.
Okay.
Ya.
Na taratibu za kujiunga, labda kuna watu wanatamani labda kuwa Prosperous Sound. Taratibu zipoje? Vigezo?
Ya, tuna ofisi ambazo ziko hapa hapa kanisa la Ufufuo na Uzima Ubungo. Ukifika hapa utakutana na sekretari na taratibu zote atakupatia. Nafikiri hakuna ugumu wa kujiunga. Sisi tunataka vijana, mtu ambaye anajua ni kijana na ana kipaji cha kufanya kitu, hata kama ni mchoraji, Prosperous Sound inamchukua.
Okay.
Ya, kwa hiyo unaona ndani ya group hiyo kuna wachoraji, kuna waimbaji, kuna marapa, kuna wanaojua kusoma mistari, kuna wachungaji, kila mtu tunachukua. Ya.
Na wao mnawaendeleza vipi kupitia vipaji vyao?
Ya, tuko hapa kwanza tunapenda kushukuru kwa sababu tunapata support kubwa kutoka kwa Askofu Gwajima. Kwa mfano mwezi ulioisha tu tulichukua vijana wachache kuelekea Korea kwa ajili ya kwenda kufanya video kule. Kwa mbali na hapo, mbali na kuwa na grupu, tayari kuna kijana anaitwa Manase. Manase yeye tumeshaanza kumrekodia track zake yeye kama yeye. Kuna kijana anaitwa Jackie, kuna mwingine anaitwa Florentina, kuna mwingine anaitwa Imani Shoka ambaye ndiye mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo kila mtu tunakuwa tunamsupport, mbali na grupu anakuwa na albamu yake. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie project ambayo mnaitambulisha kesho kwa Watanzania, si ndio? Unataka kuambia nini Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mtanzania Digital?
Yaani kwanza nataka kuambia kesho tarehe 8 mwezi wa 8 hapa Ufufuo na Uzima kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 6. Hiyo itakuwa ni usiku kwa sababu Tunajua kesho ni sikukuu, si ndio? Watu watapata fursa ya kwenda nane nane, lakini ule usiku wa kufikia saa 2 wakaja hapa tukamsifu Mungu kwa pamoja, tukaimba. Kutakuwa kuna mziki wa kila namna, lakini kubwa kuliko tumeandalia video nzuri ambayo tumeifanya kwenye kiwango na ubora wa hali ya juu kama alivyosema mwenyekiti msaidizi. Ya, na mpaka sasa hivi kufikia sasa hivi tayari tuna album tatu ambazo tayari zimeshashutiwa video zake tayari. Kwa hiyo tunakuwa tunapanga tu muda wa kurelease video moja moja. Kwa hiyo kama watu wanataka kuprove hichi kitu, basi kesho wasipange kukosa. Yeah.
Mwenyekiti msaidizi, tumalize sasa maneno ya mwisho kwa watazamaji kupitia Mtanzania Digital.
Watanzania wote na watu wote wanatuangalia sasa hivi kupitia Mtanzania Digital, napenda niwaambie kitu kimoja. Mungu ameamua kutumia vijana kufikisha injili yake kwa mataifa yote, na sisi kama Prosperous Sounds tumelipokea hili kwa sababu Mungu ndiye ameweka vipaji ndani yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya vipawa, lakini tunawaahidi pia tutafanya mambo makubwa sana kupitia vipawa ambavyo Mungu ameviweka viwafikie watu zaidi na zaidi. Ndio maana tunajaribu sasa hivi ujumbe wetu kupitia mziki tujaribu kupush sana uende mbali. Yeah. Kwa hiyo kama unaniangalia sasa hivi kupitia Mtanzania Digital, nakukaribisha sana. Tunapatikana Prosperous Sounds kwenye social media pia. Zaidi ukitaka kuangalia video zetu na kazi zetu tofauti, huduma zetu, unaweza kuingia YouTube ukaandika Prosperous Sounds pia unatupata. On Instagram pia tunapatikana Prosperous underscore sounds. Yes.
Kwa hiyo tutegemee matishio kupitia kundi lenu kwenye mziki wa gospel.
Yeah, changamoto, watu ambao wako tayari wanafanya muziki wa gospel, tunapenda kuambia kwamba tuko tunakuja. Ya, kwa kama kuna watu ambao wamejisahau kidogo kufanya kazi ya Mungu, sisi tupo tunakuja. Tuna spidi zote, tuna nguvu zote, Mungu ametutia nguvu na tuna kila sababu ya kuifanya kazi. Kwa sababu sisi ni vijana na muda wetu ndo huu. Ya, kwa hiyo watu wakae tayari. Namuita baba yangu kabisa, jemedari shujaa wa vita,